Ndio maana tunasema kitunze kidumu. Nilizungumza kwenye barabara pale. Vitu kama hivi mamilioni yaliyomwagwa pale, nimeshangaa kuona hata mlinzi hayupo. Mlinzi wa shule hayupo. Kwa hiyo siku zote ninyi mkiacha mama vitabu huku manini mnalala njozi mbili.
Katika ziara hiyo, kamati imetembelea mradi wa vijana wa kuuza mchele katika kata ya Majengo, ambapo Rashidi Mbuguni na mkurugenzi wa jiji la Tanga Sipora Liana wamewataka vijana hao kuwa wamoja na kusema kuna bilioni 1 imetengwa kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu na kuwataka wachape kazi ili wanufaike na mkopo huo.
Kazi ndogo hii, na mnapojiunga pamoja ina maana kuwa mnapata vitu. Mnapata vitu, vijana wanasema vitu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wa Tanga kwa miaka 10 mfululizo. Ninajua vikundi hivi vinapokuwa pamoja ina maana nguvu hizi zimewekwa pamoja. Kuna jitu tunaliita jitu maji kwenye vitabu vyetu hapo zamani. Jitu maji lisipokontroliwa litaharibu mazao, lakini jitu maji likisambaa tu litaharibu, lakini wakalikontrol vizuri kuelekeza kule yanakohitajiwa maji litafanya mazuri. Sawa na jitu upepo pia. Mambo mengine hayazuiliki.
Hakuna aliyofanyia maarifa, ni haki ya vijana wote wa Tanga. Mapato haya ni hela ambazo ni kodi tunakusanya kwenu wenyewe kwa wazazi wenu, kwa hiyo ndio tunawarejeshea nyie. Sasa na nyie mrudishe ili wapate na wengine.
Kwa upande wake, meya wa jiji la Tanga Abdulrahmani Shiloo amesema wana mikakati mizuri kwa ajili ya vijana, hivyo vijana wawe wabunifu ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Sasa tunataka muwe realistic, muwe wa kweli na muwe wabunifu na mutoke nje ya box. Hii itakuwa chachu. Bwana Simon, walete na vijana wengine wajifunze. Hawa wanauza mchele, tupate wengine wauze maharage, tupate wengine wauze nafaka nyingine. Mwisho wa siku jiji la Tanga likamatwe na vijana ambao watakuwa wameshika nyanja nyingi. Lakini tufikie mahali hata vijana wawe ndio transporters. Daladala zishikwe na vijana. Magari ya usafirishaji kutoka wilaya ya Tanga kwenda Lushoto, kwenda Korogwe, vijana wawe na coasters ili tutengeneze ajira kwa vijana na baadaye tusiwe na bomu ambalo linategemea kupasuka.
Kamati ya siasa mkoa wa Tanga imetembelea miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa barabara ya Raskazoni, majengo matatu ya shule ya msingi Kange kata ya Maweni, majengo 10 ya sekondari ya Pongwe, mradi wa vijana wa kuuza nafaka katika kata ya Majengo, mabweni ya shule ya sekondari Pande na mradi wa maji wa Mabokweni. Nikiripoti kutoka Tanga, Glory Machare, Tanga Television.